Recently had the privilege to work with the Ministry of Interior in Kenya.
Rais William Ruto ametangaza kuwa katika siku zijazo, Kenya inatafuta kuboresha mfumo wake wa sasa wa utambuzi wa alama za vidole kuwa mfumo wa kitambulisho wa kibayometriki wa moja kwa moja. Mfumo wa kitambulisho ya moja kwa moja kibayometriki, kulingana na rais, utaenda zaidi ya alama ya vidole ikihusisha jicho pamoja na utambuzi wa uso. Ruto amesema ili kila Mkenya kupata huduma za kisawasawa, lazima serikali iwe na data kamili ya kila mwananchi.
The government is deliberating the implementation of a civil registration and vital statistics system that meets the imperatives of a new digital era. The new system must be able to assign unique personal identification numbers at birth to all persons born in Kenya, upgrade the current national identity card into a national digital identity management system, and adopt the most sophisticated advanced passenger information solution to address the entry and exit of our borders and ports. I challenge all participants, especially identity management practitioners from Africa, to collaborate with Kenyan colleagues in sharing their experience, strengthening thought leadership, and exploring possible innovations to achieve greater integrity and efficiency in this sector.
Waziri wa Usalama Profesa Kindiki Kithure, ambaye pia alihudhuria, aliongeza kusema kuwa Kenya itahamia kitambulisho cha kielektroniki ili iweze kuonyesha na kusomeka kwa mashini na mtambo wa QR.
Going forward, we are moving towards an electronic ID with a machine-readable chip and QR code, and eventually this should lead us to a digital ID system which will allow web-based ID authentication. And in the long run, transit all that into a universal a personal identifier, a unique, sorry, a unique personal identifier, which we are going to give all newborns in Kenya, and it becomes their ID when they attain the age of majority at 18.
Na baadaye kwa muda mrefu udhibitishi wa kitambulisho cha mtandaoni utapitishwa hadi katika kitambulisho cha kipekee cha kimataifa ambacho serikali itawapa watoto wachanga wote nchini Kenya na kuwa kitambulisho chao pindi tu watakapofika umri wa miaka 18. Ruto aliyesema hayo katika kongamano la saba la utambulisho wa bara Afrika jijini Nairobi.
With a checking to a central database, next generation of the new ID card with an electronic chip behind.
Okay.